Kwaje?
Chicha, karibu to another episode.
Yeah.
Leo sijui una uondo gani, lakini naona kidogo umekasirika ama namna gani? Kuna nini leo katika Tabia Mtaani yani?
Kwanza kabisa karibu kwa my YouTube channel. Mazee, hii kwa ile kipindi inaitwa Tabia Mtaani. Mazee, kuna hii story sasa imefikanga chali. Umetulia kwa keja, ka Saturday hapo fulani, unamwaniaje? Wacha niangalie kadem. Una scroll kwanza contact zako zote za simu. Unaangalia kademu hapo, unaona, na kama kawaida mtu hutaka kuonja ile mboga hajawahi kula. Ha?
Ah, vipi?
Ile mboga yenye hujawahi kula. So kuna ka weekend fulani hapo na hii tabia iliniuma sana. Kuna ka weekend fulani hapo mimi nimekaa kwa nyumba, kuna kademu kalikuwa kananisumbua kidogo. Nikaamua hebu leo nikachokoze. Unajua ni zile unaanza, hey, hi babe. Poa, unajua hutaki kwenda direct ajue, huyu mtu amenipigia juu anadai mali leo. Mimi nikampigia ni aje, mazee nimekumiss. Nimekumiss mbaya sana. Demu akaniambia mimi niko, nikamwambia, mazee si leo nitembelea at least ukuje hata tu watch ka movie hapa, eh? Demu akaniambia ni sawa lakini sina fare.
Eh, fair tena.
Fare manze. Juu hiyo siku naye nikaona juu hii ndio hiyo opportunity niko nayo. Wacha tu nimtumie fare. Mimi msee nikatuma hapo ka wanchwani kangu, nika relax.
Na ya kutoa?
Yes.
Na ya kutoa pia ilikuwa?
Ya kutoa hiyo sasa unajua hiyo place ni ya kutoka hapo Ngara mpaka huku inakuanga ni chwani. Sasa nikajifanya mimi pia ni msee caring, nikatuma hata kaso extra. Yaani as in akitoa at least anaweza baki na kakitu. Wacha ningoje dem. Unajua kuna ile sasa ukishamtumia, mazee dem nimemtumia fare. Hata hajanipigia niambie ni aje ile do ilifika.
Ukatoka kwa balcony.
Ai, mimi ni ile unatoka tu kidogo hivi, nilikuwa nimelala kwa nyumba. Nikampa that minutes hivi nikapiga. Ni aje babe? Hata sitaki kumuuliza direct ka ile do ameipata. Mimi nikaanza, hey babe, mambo? Poa, utakula nini nikupikie? Unajua ile lazima ujifanye mromantic, eh? Ile yani kurushia kuku mahindi.
Akasema imeenda na Fuliza.
Demu akaniambia, hata kusema mambo ya kuuliza, akaniambia ni aje? Hata mimi ndio nimuuliza ni aje? Ushapata hako kado? Akaniambia eh. Ushatoka? Ai, hapana, si ndio nataka kuingia nioge. Unajua kuna ile msee nilikuwa kwa keja peke yangu. Ninajinyorosha, unasikia yani una imagine venye akikaa venye utaanza kumshika, yani unaanza kurehearse. Kivyako. Nikawacha 15 minutes nikampigia babe. Kwa hivyo ushatoka? Ndio nimetoka kwa bafu. We! Unajua nilikuwa nimejiwekelea kwa bed nika stretch hivi, nikaguza mahali fulani hapo, base fulani hapo. Nikaona hapa mahali nasundanga CD. Nikaguza nikapata kumbe kuna jamaa fulani nilipea keja. Pia alikuwa ashapita nayo. Hey, jamaa tena mpaka kwa chemist. Mazi hiyo day ndio nilipata chemist kumejaa hivi. He, alafu kuna kamzai fulani kalikuwa hapo kanapiga story kameweka mpaka stuli hapo.
Kaneiba.
Kanaiba sasa nashindwa, hapa sasa nitabuy hata hii CD. Hey, watu wanakuja hapo nawaambia, ai malizani maliziwa tu kwanza. Juu sasa ni ile zile aibu. Hutaki kununua CD. Nikaamua nikatafuta ujanja, nikajiflash. Nikamwambia, umesemaje Mike? Hata napita, oh, nikulete CD. Oh, sawa sawa. Inakuanga do ngapi? Sasa najifanya huyu mzai fulani hapa asinijue. Inakuanga do ngapi? Oh, sawa 50. Sawa, acha nikam naye. Nikamwambia, kuna jamaa amenituma hapa nipatie CD. Nikajiondoa prrrr, kwa nyumba. Nikaangalia kale ka ugali nilikuwa nimepakisha, unajua madem nao wakikujanga wakianza kupika. Ndio mwingie hiyo sekta ingine, wanapikanga pole pole mpaka ile appetite inaisha. So mimi nikajipin na kale ka ugali kalikuwa kamepaki usiku hapo hivyo, nikakula, nikakuwa set. Ha, kuna kale kademu ka mtaa, hao tunasemanga niokoa jahazi. He, kidogo kakanipigia, ni aje chicha? Poa sana. Uko home? Ai, hey, mimi sasa ni kuelekea naelekea Limuru. Lakini tarudi baadaye. Nikirudi nakuchapia wewe nikirudi. He, kale kademu hivyo nikashafunga hivyo sababu niko na mboga mgeni. He, kidogo wacha tena nipige ile simu. Hey babe, kwani uko? Hata ndio kutaka nataka kutoka saa hii. Oh, ai.
Pale ka usafi hapo kwa ukuta unaangalia kama kuna mahali huja clean, naangalia vizuri kila kitu iko set. Hey, kidogo kidogo kuna beshi yangu anaitwa Brayo, naye ndio anakuja kwa nyumba. Hey, hey buda ni aje? Nimesikia tu amenoke, ni aje? Hey, nataka leo ni weekend tu analyze two games hapa hivi tu bet. Hey, nikamwambia boss, mimi kuna mahali hata nakimbia saa hii. Juu unajua sikuwa nataka jam. Nikamjifanya tunamtoa hivi nje, nikamtoa, nikamsindikisha mahali hivi, nikapiga kona, nikarudi kwa nyumba. Ah, nikakaa. Sasa wacha tena nipigie mrembo simu. Hey, boss, maipata heart attack. Kupiga dem, ni aje babe? Nikapiga akuchukua. Ya pili, ni aje babe? Akachukua. Hey babe, umefika wapi? Aki sioni nikimake. We! Hiyo kwanza ilinishtua roho yangu. Nikakata simu kwanza juu sikuamini. Ah, udem. Na hiyo roho yangu sasa hiyo inawaka kama moto. Nikapiga tena ile hasira. Nikapiga tena, ai babe, lakini wacha jokes. Uko wapi? Haki unajua mama amekam, amenituma, so singekataa. Wah, sema siku yangu kuharibika. Sasa nikasema hapa kuna ile plan B. Kale kadem kalikuwa kamenipigia, nikalenga. Wacha pia nikapigie. Sasa nitoe hasira na yeye sasa. Kakapiga, hey, hello. Hey, babe, uko wapi? Saa hii hata ndio nimetoka Limuru. Sasa hiyo time nilitoka Limuru, nilirudi mbio sana kutoka hiyo Limuru.
Eh, na umerudi haraka. Umerudi na chopa.
Ninachopa mazee. Ah, uko wapi? Eh, mi nimeenda kwa auntie yangu. We,
Unkula huu.
sema kuumana. Sasa mazee ni ile deal zote zimeenda nil.
Kwa hivyo sasa kulingana na hiyo story unaonaje?
Mazee, made,
Unaweza ambiaje wasee?
madem, mazee, sometimes before ukule fare ya msee pia, mazee, before ukule fare ya mtu pia angalianga mazee.
Ama wa refund tu ama?
Mimi sasa kama hiyo siku mazee nili kwanza mpaka nikatoka ule jamaa wangu wa mabeti ni sasa ndio naenda kuanalyze na yeye sasa nirudi kukaa na yeye. Next time mazee, mambo ya fare tulenge, tucholee mazee.